Nilishindwa kwa nini mamangu ameamua kunitupa huku. Hata kama nimekosea, angetafuta njia ingine ya kunirekebisha,
It's okay, mama.
lakini si kunitupa.
Pole, it's okay.
So nilikuwa nimekaa kwa hiyo nyumba for one month, ukumbuke. Na hawa wasichana walikuwa wakiletewa wageni cause Ganjoni na port iko karibu, so walikuwa na deal na mabaharia sana na mataxi driver walikuwa wanawajua, so walikuwa wakiletewa wageni mpaka kwa nyumba during the day, alafu usiku ndio mnatoka mnaenda club. But from that day mamangu aliongea hiyo maneno, the next day kulikuja client akasema nataka yule msichana. So those words started, yale maneno ya mama yakaanza kufanya kazi kwa maisha yangu immediately.
Kazi. Jinsi alivyokuwa amesema.
Yeah. Nafikiri pia yeye alikuwa anahukumika ndani, anashindwa nini imeendelea. But before that pia alikuwa anatuzungusha kwa waganga sana.
Nani?
My mom alitutembeza sana kwa waganga, sijui ni juu ya ile kazi alikuwa anafanya, cause also she was into prostitution pia yeye.
Ah, mbona?
Kwenda kumwongelesha, nikawa anaonyesha ako na interest na mimi, na amekuwa akiongeleshwa na watu wengine lakini hataki. So mimi nikatoka nikaenda nikauliza msichana, ni vizuri mimi kwenda na mtu ambaye alikuwa na mamangu jana? Akaniambia, huyo msichana alinijibu akaniambia bora utumie condom.
Hello guys, karibu ndani ya Tales by Titus 254, nyumbani kwa Amazing Stories, na leo hii nakuletea hadithi ambayo inakufaa wewe kama mtazamaji wangu. Kitu ambacho cha kwanza utanifanyia, fanya hivi, make sure kwamba una subscribe, una like, una comment, alafu una share show, and then nita insist tena sana nifanyie hivi, make sure kwamba unaweka na unaguza tu ile like. Ukiguza like inafanya kwamba logarithm ina pick story, inaisukuma ili story iweze kuwafikia watu wengi. Alright, so make sure kwamba una like at the same time una subscribe, manake sitakuangusha. Nda make sure kwamba nimekuletea story ambazo zinakufaa wewe mtazamaji wangu. Na leo hii niko na mgeni ambaye hatujaisikia story kama hii, na story ambayo kidogo najua kwamba itakuwa ya machungu, lakini jiandae kuweza kuisikiza, manake kwenye hadithi yake utaweza kusikia jinsi mamake mzazi aliweza kumintroduce katika ile kazi ya kudanga au kazi ya ukahaba akiwa na miaka 15, na ameipiga ile kazi kuanzia akiwa na miaka 15 hadi akiwa na miaka 30, kumaanisha kwamba miaka 15 akiwa katika kazi ya kudanga, and as we speak saizi ako na miaka 37. Miaka 7 imekuwa miaka yake ya kuweza kutransform, na kwa sasa ako tayari tu kuweza kutuelezea ilikuwaje kwa miaka 15 akiwa ndani ya ukahaba, ni yapi aliyapitia. Right, so ako na sisi kwenye Tales by Titus 254. Nifanyie hivi na kuomba tena, make sure kwamba una subscribe, una like, una comment, alafu una share story kama hii iweze kuwafikia watu wengi. Karibu. For the first time, welcome to Tales by Titus 254.
Yes.
This is a home whereby we sharing all zile stories zenye wase wanakuanga wameona ni mbaya, alright? Kitu cha kwanza acha nikwambie mama, unakaa mrembo venye uko. Una applying makeup?
Hapana. I love being natural.
Hello. Are you a mother?
Yeah, I'm a mother of two boys. One is 19, the other one is 15.
Uko na watoto wawili?
Yeah, niko na watoto wawili vijana.
How old are you?
I'm 37.
Hey, first born wako ulizaa ukiwa na miaka ngapi?
Nilizaa nikiwa 17. 17.
Aha, 17.
Yeah.
A second born?
Second born nilimzaa 17, 18, 19. 19 juu yeye ni wa 2009. Wameachana 205, then huu mwingine nikampata 209.
But you don't look like.
Ni grace ya God.
Grace, grace, God, yeah.
Unasema ni grace ya Mungu inakuweka. What is the secret of maybe like your beauty? Nini inakufanya unaendelea kukaa naturally beauty without using makeups?
Siwezi sema kuna there is anything behind it. Yani mi niko tu hivyo simple and natural tu hivyo yani.
Unajua mimi nikikuona hivi siwezi naweza kujudge.
Eh,
Wacha, but on our story we usually say we listen, we hear, but we don't judge.
eh,
But mi nikikuona hivi naweza sema ni demu ametoka familia za Kibombe.
mm.
Unacheki mpaka kucheka. Demu ametoka familia za Kibombe, familia let's say wasee wa Karen, wasee wa Runda, wasee wa Muthaiga.
Ehe, ehe.
You look like, hey, do you have a story to tell us?
Okay. Yeah, looks like, huh? Yeah, maybe huko ndiko God ananipeleka lakini sijawahi kaa huko first of all.
Aha.
Sijui hizo Runda unataja pia sizijui ni wapi huku Nairobi, mi ni mgeni. I'm just how many months? Nilikuja February, so February, March, April, May, June. Niko na miezi 4 tu hapa Nairobi.
Miezi 4.
Yeah, mi ni mgeni.
You are single mom
Yeah, I'm a single mother.
of two.
Yeah.
Unajivunia kuwa mama wa watoto wawili?
Yeah, najivunia and I thank God for those boys.
Okay.
Nashukuru sana.
Okay.
Hata kama kuna challenges hutokea wakati unalea watoto wako as a single parent, but God is faithful, huwa ana provide tu no matter zile situation unapitia.
Naam. Yes. Unapitia.
Yeah, God is faithful.
So mama, nataka kwa mwenye anakutazama uweze kutueleza majina kamili ni nani, umezaliwa wapi na kulelewa kwako, life yako mingi imekuwa wapi? Karibu.
Asante.
Naam.
Okay, mi naitwa Diana Waninge Wangari na I come from a family of three. My elder brother, alafu mimi na ndugu yangu tumezaliwa tukiwa mapacha. So life started in Naivasha. Pale naweza kumbukia Naivasha. Then after some time tukaja tukahamia Mombasa tukiwa, I think tulijoin shule Mombasa pale Kisauni Baptist tukiwa class 2 ama 3 hapo nikikumbuka vizuri.
Okay. Kisauni sasa.
Yeah, so tukaingia kule Bamburi Kisauni, tukakaa mahali kunaitwa Mwandoni. Mwandoni, we were enrolled huko shuleni, tulikuwa tunatoka Mwandoni tunaenda Kisauni, Kisauni Baptist. Hapo ndipo nikasomea vizuri kutoka class 2 nikamaliza shule mpaka class 8 vizuri kabisa. Na ndugu yangu ikabidi abaki nyuma kidogo, sababu madhe hakuwa na ile uwezo ya kutuingiza sote wawili, so mmoja alirepeat, mi nikaingia kwanza kutafutiwa shule form 1. So at that process ya kutafutiwa shule ndio maisha ilikuja ikatake another turn. Pale tuliingia kwa nyumba hizi za Kiswahili, tulikaa tunakodisha nyumba hapo. Kuna kijana alikuwa anakaa hapo, kijana mwenyewe ndo alikuwa wenye nyumba. So akawa ananifeed na maneno about what my mom was doing because my mom also ametulea as a single parent. So me, I didn't know my mom was also into prostitution.
Halo.
Yeah. So akawa ananiambia mamako huwa anatoka anaenda kutafuta wazungu, mamako ni malaya, mamako anajiuza. So me, I didn't understand this thing, sikuwa naelewa. Mamangu alikuwa anatoka jioni anarudi asubuhi ama usiku wa manane, anatuacha na wasichana wa kazi. So kijana akanifeed na maneno, akamanage kunicorrupt. Mimi nikataka kujua, nikasema wacha nitauliza ndugu yangu mkubwa juu nilijua hiyo word malaya si word mzuri, na hiyo kazi nilijua si pia si kazi nzuri. So nikauliza ndugu yangu, nikamuita Kariuki, ati mama huwa ni malaya? Ile jibu nilipewa ni slap.
Nilipewa kofi moja ambayo sijawahi sahau mpaka leo, na sikuwahi pata jibu ingine from that day.
Mhm.
So hiyo story ikaishia hivyo. Mimi nikingojea results, nikingojea kuingizwa high school, kijana bado ana ni feed na maneno, ni kama he had his own intentions, alitaka kunitenganisha na mamangu anichukue, anieke huko kwao kama bibi. Mi sikuwa najua, na madhe pia hakuwa na time ya kuongea na sisi kama watoto ajue what we are going through.
Yeah. Mhm.
So kijana akamanage akanitoa hapo, akaanza kunipeleka kwa waganga, na ananiuliza kama aite mamangu kwa kioo nione zile kazi anafanya. Mi nawambia hapana.
Huyu kijana miaka ngapi anakupeleka kwa waganga?
Like he was 20 years but he was exposed.
Kwa so alikuwa mbele yako kidogo, ehe.
Yeah, na ni mtu amekuwa exposed na hiyo lifestyle, nafikiri ndio wamelelewa pia wakipelekwa huko.
Alright, yeah. Mhm.
So akanizungusha huko, then one day he managed to kunitoa huku kwetu akanipeleka kwao, nikawa bibi sasa hapo. Madhe akakuja akakasirika sana. First tumetafuta shule Mbaraki Girls tumepata, nikanunuliwa uniform, nikakuwa enrolled huko. Nilisoma tu one term peke yake. Hivyo ndivyo high school iliishia hapo. I never went on with masomo.
Mm.
Kijana akamanage akanitoa akanipeleka huku kwao. Kukaa huko kwao nikaona pia wako na tabia ambazo hazifai cause brother pia alikuwa na msichana ameweka huko, then walikuwa watu wa kuvuta bangi, kulikuwa na ndugu yao mkubwa bado, yani tu haikuwa life mzuri.
Mhm.
So mimi nikawa chuki na mamangu imezidi, but mi sielewi ni nini inaendelea. Nikawa hata nikipita hapo kwa varanda nikikuta madhe na bradhangu siwasalimii. So my mom akawa na ule mzigo, anashindwa mtoto wake ni nini imefanyika. Nafikiri pia yeye alikuwa anahukumika ndani, anashindwa nini imeendelea. But before that pia alikuwa anatuzungusha kwa waganga sana.
Nani?
My mom alitutembeza sana kwa waganga, sijui ni juu ya ile kazi alikuwa anafanya, cause also she was into prostitution pia yeye.
Ah, mbona?
So nafikiri walikuwa wakifanya kazi wameamini ni kazi na dawa, yani kujiprotect ni mpaka uende kwa mganga. That was the lifestyle.
Okay.
Na pia ili kupata wateja, sijui unaenda unapewa madawa na mganga, ndio ukienda out unapata wateja.
Sasa mbona hawapeleke nyinyi kwa waganga?
Mimi sijui ni nini ilifanya atupeleke. So every Saturday and Sunday alikuwa lazima atupeleke Likoni.
Kule kwa feri kule.
Yeah, tunavuka feri huko, tunapelekwa huko, tunachanjwa, but hatukupenda sisi kama watoto. Ni ile sasa mko mikononi mwa mzazi, tulikuwa tukifika hapo tunalia sana sana, tunadanganywa tutabaiwa soda na keki, story inaisha, mnachanjwa, mnarudishwa. So ikawa maisha ni hivyo, ni hivyo tu.
Mhm.
Haya, so unaona sasa maisha imeanza kuharibikia hapo.
Naam.
Haya, kijana akanichukua akaniambia, madhe akakasirika, akatupeleka polisi Nyali. Mi nikawa nishaambiwa ukienda tukiitwa pale polisi niseme sitaki kusoma, nataka kuolewa. So tulipoenda hivyo ndivyo nilisema, tukaingizwa cell, tukakaa for some days then tukatoka. So mi nikaendelea kukaa hapo, but madhe alikuwa anajaribu juu chini venye atanitoa pale, akanitoa akanipeleka. Siku moja nikarudi back to my senses, nikaona nimekosea, wacha nirudi nyumbani. Mi kurudi nyumbani nimehukumika, nikaenda nikaomba mzazi msamaha kama mtoto, nikaomba mzazi msamaha, kumwomba msamaha akakubali, akanikaribisha nyumbani. Nikajua pengine atanirudisha shule niendelee kusoma. Me I didn't know what she was planning. Akanitoa hapo akanipeleka Mtwapa, nikaenda nikakaa na a family friend for some time. Huyu kijana bado ana manage kunitafuta kwenye nimepelekwa. Bradhangu mkubwa alikuwa anamuonyesha, so alikuwa kijana bradhangu akijificha anamuonyesha ni pale, yeye anakuja nani ananitafuta, tunaongea, anarudi. After alipojua pale niko Mtwapa, madhe akanihamisha Akanipeleka Ganjoni, bado kwa family friends. Family friends hawa kazi ilikuwa ni ya kujiuza. Walikuwa wanaenda Florida usiku, Florida nightclub usiku. So mi nikakaa tu pale, nikakaa for like one month, hakuna kitu inaendelea na mimi. Mi najua nimepelekwa, maybe nasubiri mambo yarudi normal, nipelekwe shuleni. So one day my mom came after some time, akakuja, kaambiwa mamako amekuja, tukakalishwa nao wasichana wengine wawili. Madhe akasema anataka kutuongelesha sisi wote. So mi nikajua wacha niende nisikize mama anasema nini. Mama alikuja akaambia hawa wasichana, kuanzia leo, sijawahi sahau hayo maneno mpaka saa hii. Aliambia hawa wasichana, kuanzia leo nataka mumfundishe huyu msichana kazi. Already nilikuwa najua ile kazi wanafanya ni ya kujiuza.
Mama mzazi anakuambia ufunzwe kazi.
Ya mama ashaamua huyu penye imefika sasa, ameona maybe nimeharibika, there's no other hope. Akaja akaambia wale wasichana, kuanzia leo mumfunze huyu kazi.
Wakati huo akisema hivyo na unasikia, nini ambayo ilipita kwa akili yako?
I really cried. Nililia sana hiyo siku. Nilishindwa kwa nini mamangu ameamua kunitupa huku. Hata kama nimekosea, angetafuta njia ingine ya kunirekebisha,
It's okay, mama.
lakini si kunitupa.
Pole, it's okay.
So nilikuwa nimekaa kwa hiyo nyumba for one month, ukumbuke. Na hawa wasichana walikuwa wakiletewa wageni cause Ganjoni na port iko karibu, so walikuwa na deal na mabaharia sana na mataxi driver walikuwa wanawajua, so walikuwa wakiletewa wageni mpaka kwa nyumba during the day, alafu usiku ndio mnatoka mnaenda club. So nilikuwa nimekaa hapo, wageni walikuanga wanakuja wananiona, lakini hawana interest na mimi. But from that day mamangu aliongea hiyo maneno, the next day kulikuja client akasema nataka yule msichana. So those words started, yale maneno ya mama yakaanza kufanya kazi kwa maisha yangu immediately.
Kazi. Jinsi alivyokuwa amesema ishaanza kuhappen.
Yeah. So that is how I got my first client.
Now that is introduction into prostitution.
Yeah.
Huyu client wako wa kwanza, how wakati ukienda na yeye, hebu tueleze kidogo wakati alikuambia kwamba nataka ule, wewe kwa roho yako ulianza kufeelaje sasa?
Mi nilishindwa sasa nitafanya nini, na ameshasema na mama ashapeana authority kuwa hii ndio kazi sasa. So me I just went, sikujua, sijaambiwa ukifanya hii kazi unafaa kutumia protection usigonjeke, hakuna mtu anaku advise, so you are just unaenda tu hivyo.
Huyu ni mgeni wa kwanza sasa.
Yeah. Sasa tuko kwa nyumba, amesema nataka yule msichana. Tukaenda na huyo mwanaume alikuwa Mrussia, alinilipa $30. So from there nikawa sasa nitaanza kutoka na wao wakienda club.
Sasa itakawa ni like umeanza itabidi uzoee.
Yeah, itabidi sasa, hiyo ndio maisha sasa.
Ni kama ile spirit imesha kushika.
Yeah, mother asha transfer laana kwangu.
Oh no, really?
Yeah. Na those words started manifesting the next day after, yeah, immediately.
Kitu ya kwanza immediately. Pole sana dadangu. Before even we continue, sijaisikia kitu kama hii, lakini kwa leo ndio tunaisikia. And we will not judge you, we will hear, we will listen. So it's your healing time.
Yeah.
Ni healing moment. So feel free. Already ushaondokea. Mimi nimekuambia kwamba remember you are still beautiful. You are still strong. At 37 years you are still strong.
So you are free. Feel free. Share with us. My people are hearing you. We will see what we can do, okay?
Yeah.
Right. Ukaenda na Mrussia.
Yeah.
Akakupea $30. Mrussia alihitaji maybe kupambwa, manake kumbuka kwamba ni mara yako ya kwanza.
Yeah.
How will you now, like, unajua mimi sikujui, wewe unijui. Tunakutana kimwili. Itakuwaje?
So even me pia sikuwa exposed na sex, kitu ya kwanza. So you just unafanya venye yeye anakuambia, amalize shughuli zake akupatie pesa.
Lakini wewe mind yako na feelings hazipo.
Hakuna sababu, si kitu hata nimezoea, sijui venye what you are supposed to do. Ni yeye venye anakuambia, ile unaona hautaki, utamwambia hapana, hiyo siwezi. So nikapata $30. The next day wasichana wakaniambia kuna mama anakujanga anatuletea nguo zile unaweza vaa sexy za kuendanga out. Saa hiyo pia kuna kadi ilikuwa inaingiza wasichana Florida ya Ganjoni Clinic. So you had to go to Ganjoni Clinic, mnapimwa, then mnapewa kadi ya clinic.
Hii kadi ya clinic ni ya, let's be honest, ama let's be real.
Yeah.
Ni kadi kama inakuintroduce wewe ni one of the people ambao wanafanya prostitution.
Wanajiuza.
Lakini sasa hapo unapimwa kwanza.
Ya, wanakupima, wanakutoa damu, wanakupima huku chini, everything wanakupima. Na in case unapatikana na any problem pia watakutibu na ni bure. Yeah, watakutibu.
Naam.
So maisha sasa ndio ikaanza. Mimi nikaanza usiku tunaenda club hivyo. Kutoka jioni kurudi ni masaa yale pengine umeona umeridhika ama umepata chenye kimekupeleka kutafuta, umepata, unarudi nyumbani unapumzika. At that time so mamangu amenihamisha, amenileta hapo Ganjoni, tunakaa tu na hao wasichana
Sasa umehamishwa kutoka nyumbani
ya Kisauni, so niko na hao wasichana Ganjoni. So kazi ikaendelea, ni kutafuta, ni kutafuta. 2005, 2004 nikashika mimba.
wakati ukiwa na umri wa miaka mingapi?
Nilikuwa 16.
So you started this thing when you are 15?
Yeah, 15.
Oh, okay.
Yeah. 2005 nikiwa huko Florida, ile tu unapata mteja, mnaelewana, mnaenda hivyo hivyo, ndio nikashika mimba.
Ilikuwaje? Because I'm sure ulikuwa unatumianga protection. Ilikuwaje hii wakati ikafika kwamba ukashika mimba?
So kuna wale client unaweza pata akwambie hataki protection. Kuna yule client tu amekataa wasichana wote kwa hiyo club, ameongeleshwa amekataa. Then mwende na yeye, mkifika kwa room ndiye anakwambia hataki protection. Unakubali. At that time you are still young, you are naive, haujakuwa exposed na hizi kazi. So mi nikakubali. Sikujua ndio nitapata mimba ya kijana wangu mkubwa.
Agreement yenu wakati mnaingia pale na hatumii protection, mlikuwa mmeagree amount?
Hapana, hatukuwa tumia amount ya pesa huwa mnakubaliana hata before muende.
Lakini kumbuka hapa kuna vitu mbili, kuna kutotumia protection na kuna kutumia protection. Hii pesa kuna yenye kama unatumia protection na kama hautumii protection, kuna difference ama ni ile ile?
Kuna mwingine atakuja na value ya juu sababu hataki protection. Akuja akwambia nitakupea pesa fulani, pesa nyingi, lakini sitaki protection.
Okay.
Na kuna yule mtakubaliana tu, pesa ni hii, kama ni $50, protection hakuna shida, mnaenda.
So huyu wakati alikuwa amekulipa pesa ngapi?
Huyu ni $50 tu. Alafu Florida kulikuwa na rooms hapo. So you didn't have ati kutoana na mwanaume mnaenda huko nje. Ni hapo kwa club, mnaenda kwa room, mnamalizana na client, anakupatia pesa yako. Kama ni kurudi kwa meli, anarudi melini. Unakaa unasubiri wengine wakuje.
Sorry, I will just ask. Huh? Manake nimeona your firstborn kijana anakaa half caste.
Ka mlami mlami hivyo, acha niseme hivyo. Kumbuka kwamba wewe mwenyewe mweupe. Nimeona kijana wako. Guys, I will not show the face but hii jueni tu vijana wake, kwa hata wewe mwingine tutaongelea. Kijana wake anakaa ni half, ni tuseme ni inaitwa half caste ama ni pointy? Oi, akisie ni half caste.
Ni half caste cappuccino.
Atika cappuccino.
Ni half caste.
I don't know. Kuna wakati nilisema half caste, mtu akakuja akaniambia, "Hey Titus, you." So nimeona anakaa mzungu mzungu hivi, eh?
Si mzungu, ni Asian.
Ni Masia.
Yeah.
Maanake hata nikiangalia nywele yake, nikimwangalia anakaa. So ukashika mimba yake.
Yeah, in 2004, sababu nilimzaa 2005. So 2004 mi nimeshika mimba.
Na huyu jamaa bado anakuja pale.
Huyu jamaa ni client wa siku moja na utawahi muona tena. Na utawahi muona tena.
Okay, uligunduaje uko na ujauzito?
Mimi hata sikuwa najua I'm pregnant. So after like one month ama one week nasikia tu wasichana wanaongea hapo kwa club. Wanasema na yule msichana ako na mimba. Kuna msichana alikuwa anaitwa Doris. Yeye ndiye alijua mimi niko na mimba hata before mimi mwenyewe nijue I'm pregnant. Akaanza kuongea akisema yule msichana wa fulani ako na mimba. Sasa hiyo tuko in the same club, madhe ako huko na we pia uko huko, unajiuza huko huko. Hiyo story ikaenea hivyo kwa club, nikajulikana niko na mimba. Kufika home, saa hiyo nimetoka Ganjoni, nimeenda kukaa na my mom. So after sasa nimeshikanisha rada ya kazi, madhe alikuja akanichukua, tukaenda kukaa na yeye pamoja na brother zangu.
Msichana ametoka shule, ako sawa sasa. Tunaweza kaa na yeye, amefunzwa.
Tukaenda tukakaa na madhe. Saa yeye anatoka na mi natoka, tunatoka tu jioni pamoja. So aliposikia story ya kuwa niko na mimba, kuna kitu aliniambia pia ambacho kiliniuma sana. Nikijua ni yeye bado aliniingiza huko. Aliniambia sasa umeanza kuzaa, uzae watoto kutoka all nationalities, watu wajulikane ile kazi wanafanya. Hayo ndio maneno aliniambia na yaliniuma sana. Sikujua ni nani mwingine naweza ambia about hii mimba, na ni mimba yako ya kwanza ukiwa teenager. So aliponiambia hivyo nikashindwa, kwa nini huu mzazi anazidi tu
Kutupia maneno.
kunitonesha kidonda, anazidi kunijaza na uchungu kwa roho yangu. Tukaendelea hivyo, sikuongea, sikumjibu. Nikajiuliza tu, hii kazi ni wewe umeniintroduce, so nikishika mimba niambie nani? Nikasema ni sawa. Tukaendelea na maisha, tukaendelea kutoka. Miezi ikafika ya kuzaa, nikazaa kijana wangu 2005 nikamzaa. Ikawa sasa ni safari ya kutafuta wasichana wa kazi, anakulelea mtoto, we jioni unatoka, unaendelea kubangaiza.
Nimesahau kukuuliza, wakati unapopata hii pesa, nataka unielezee ulikuwa unajikipaje? Manake kama mmoja atakupea $50, mwingine akupea $30. Wewe ilikuwa inakusaidiaje? And wewe remember that you are beautiful. Ulikuwa na kiwango ambao ulikuwa umeweka, maybe sababu mimi ya urembo wangu nimeweka kiwango fulani hivi. Manake sasa umeshajikubali that time. Yes.
So pesa ya umalaya kuiweka ni ngumu. Ile pesa huwa haikusaidii. Hata unaweza jaribu kuweka kweli. Kuna certain time nilifika, nikafungua bank account kwa Post Bank. Nikawa na save pesa na save na save hata inafika 80K Titus. But itafika a point shida tu inatokea from nowhere. Una withdraw ile pesa inaisha, unaanza zero tena. So ile pesa haiwezi kukusaidia. Ni nyumba tu, utanunua vitu za nyumba, mkae vizuri, watoto wasome vizuri, mkule vizuri, hivyo tu. Hakuna kitu ingine hiyo pesa inaweza kusaidia nayo.
Na wewe mwenyewe ile wakati ukifanya hii kazi, kuna wakati ambao ulifika mahali ukajiwekea kiwango fulani, like mimi Mimi nitakuwa nataka watu aina fulani hivi. Maanake kumbuka kwamba introduction yako ukituanzia story ulianza na Mrussia. Meaning ulikuwa uliintroduciwa kwa wale ambao ni watu wa nje, wazungu.
Wazungu.
Ulifikia time kwamba ukawa na kiwango fulani, mimi nitakuwa hawa wazungu nikiwapata watakuwa wananipea pesa hii, na nikipata Mwafrika atanipea pesa hii.
So mostly Florida ilikuwa ni club ya mabaharia sana. Hata Waafrika kukuja ulikuwa una shughuli nao unless mtu aseme nitie yule msichana. But mostly tulikuwa tuna deal nao ma Asians, ma Filipino, Wahindi, ma Chinese, wazungu. Wazungu haikuwa priority kwangu sana sana, but alikuwa akikuja maybe aseme nataka yule msichana. Hivyo. Yeah.
Okay. Naam, hapa sasa umepata mtoto.
Nimepata mtoto, nikajifungua vizuri, tukaendelea kukaa na madhe hapo sasa, mimi, madhe na huyo kijana wangu na bradhangu, huyu my twin brother. Anasoma, anasumbua, hivyo hivyo, ukipata, mnalipa nyumba, saa zingine ni wewe bado unasomesha huyu mwenzako.
Wewe tu.
Unamsomesha hivyo, mnasaidiana tu na madhe penye venye mnapelekana. Naendelea na kazi. 2009 nikapata second born.
Halo. Ngoja. Ngoja hapo kwa second one. Turudi hapa nyuma. Kuna mahali ukatuambia kwamba pale Florida ni hapo hapo ndio mlikuwa nafanya na mom, your mom.
Yeah.
Hey.
Uko Florida unajiuza na mamako bado anajiuza in the same club.
Au.
So ni mambo mengi yalikuwa yanaendelea hapo, sababu saa zingine mmekosana na wasichana, wanakutukana akikwambia unajiuza malaya kama mamako, yani unapitia tu mambo mengi ya uchungu.
Na sasa ukipata client, kuna wakati ushaipata client ambaye maybe ushaijua huyo client alikuwa wa mama, ukashtukia client amekukujia wewe.
Kuna siku hiyo incident ishatokea mara moja. Mimi sikuwa aware. Kuna clients walikuwa kama jana, wakarudi wakakuja tena the same group leo. So that yesterday mimi sikuwa, nikawa niko leo. So client wakakuja wenye wale wasichana walikuwa na wao jana si wako tu, but hiyo siku my mom hakuwa, wakikuja the second day.
Hawa client wamekuja ni wazungu ama Waafrika kwanza?
Yeah. They walikuwa mixed.
Mixed.
Yeah.
Okay.
Walikuwa mixed.
Okay.
But hakukuwa na Mwafrika, ni hao mabaharia still walikuwa mixed. Sikumbuki walikuwa sijui kabila gani. So wakakuja kama jana na wakakuja 2 days mfululizo. So that first day Madhe alikuwa na mmoja kwa hiyo group. Second day Madhe hakuwa, alikuwa home. Mimi niko club. So mmoja mwenye alikuwa na Madhe anaongeleshwa hataki watu, anaongeleshwa hataki watu. Nikakuja nikaitwa, naulizwa mamako yuko wapi? Nikamwambia hayuko leo, yuko nyumbani. Nasema kuna mtu pale alikuwa naye jana anataka kuongelesha. Nikajiuliza anataka nini. Kwenda kumuongelesha, nikawa anaonyesha ako na interest na mimi. Na amekuwa akiongeleshwa na watu wengine lakini hataki. So mimi nikatoka nikaenda nikauliza msichana, ni vizuri mimi kwenda na mtu ambaye alikuwa na mamangu jana? Akaniambia, huyo msichana alinijibu akaniambia bora utumie condom. But mi kwa roho yangu nikasikia hapana, nikasikia hapana. So I just kept him company, wakarudi wakaenda zao.
Wow, you did something good.
Yeah, wakarudi wakaenda zao.
Wow. Wow.
Yeah.
Wow. Na ukiwa na mimba ya huyu firstborn, ulifikia age, not age, miezi mingapi ndio ukaacha kuingia pale club? Ama still bado ukiwa na mimba bado ulikuwa unaingia pale?
Unatoka bado ukiwa na mimba sababu mtakula nini Titus? Mtakula nini? Sababu madhe akitoka, ye umri umesonga, hapati client kama. So mi niliendelea kutoka nikiwa na mimba mpaka miezi karibu 6 ama 7.
Mimba ikiwa kubwa.
Yeah, mimba.
Na hawa bado customer walikuwa wanakukubali ukiwa hivyo?
Kwanza kuna mmoja alikuja akanipenda sana na hiyo mimba yangu. Nikaona ni kama ni Mungu tu. Alikuwa anaongeleshwa na kila mtu anakataa, anasema nataka huyu mwenye ako na mimba. Na hakuwa ananichukua ati akalale na mimi.
Halo.
Nimkeep tu company, anione niko hapo, anipatie pesa, aende zake. Na akitaka msichana ataniambia mimi nimtafutie msichana, nimwambie huyu msichana ni mzuri, chukua huyu, tuende na yeye. Msichana alipe hoteli moja kubwa, nipewe bedroom yangu nilale, wao wachukue bedroom ingine wakae.
Hey, halo.
Na nilipozaa akaniambia ukizaa unipigie simu uniambie, akanitumia pesa.
Ya kuweza kusaidia malezi yake huyo mtoto.
Yeah, yes, akanitumia pesa.
Wow. Naam. Tuingie kwa mtoto wa pili ambaye ni second born. Pia nimemuona sasa huyu ndio anakaa sasa nywele nimeona kama Muhindi. We laughing but pole, sio kitu cha kuchekelea, lakini in reality naona anakaa pia yeye anakaa Muhindi Muhindi hivi, anakaa Mwasia pia. Sijui kama nimekosea, anakaa Mwasia, sivyo? Because hata nywele yake ni ile sijui mnahitaji ma.
Singa.
Guys, you will forgive me because hawa watu sijui ni ma half caste ama sijui nini, but mtaniruhusu tu kutumia ile lugha ambayo nitatumia, lakini I think you guys you understanding. Now, second born. Ulizaa kwanza ukiwa na miaka ngapi second born?
Huu nimepata nikiwa 17.
16, 16, 17.
Yeah. So 18, 205, 206, 207, 208, 209. So sijui nilikuwa miaka ngapi? 17, 18, 19, 20. I think nilikuwa 20. 209, 208 nikashika mimba, nikazaa 209 September. Nikazaa second born. So hii mimba ya pili, sababu ya yale maneno madhe aliniambia niliposhika mimba ya kwanza, niliogopa kumwambia niko na mimba nyingine. So tunakaa naye kwa nyumba, mi am silent, lakini najua niko na mimba, but nikaamua sitamwambia, asininenee maneno mabaya tena.
Naam.
So mimba ikakua miezi 6, tuko na mama, hajui niko na mimba, akakuja akasafiri. So like 2 months nikiwa karibu kujifungua, no, 1 month nikiwa karibu kujifungua, hata nafikiri maji ishapasuka, ndio akapigiwa simu akaambiwa msichana wako ako hospitali na ameenda kujifungua. So hata yeye mwenyewe alishangaa, akasema nilikuwa nimekaa na wewe kwa nyumba, sijui uko na mimba. Alijua hivyo kama nimezaa, ndiye alijua nilikuwa na mimba na niliamua kuibeba hivyo in silence, sababu sikutaka negativity tena.
Na hii mimba still bado ni ulikuwa kazi ya kudanga bado?
Yeah, niko Florida, umepata client the same way it happened the first time. Umepata client, mmeelewana vizuri, mmeenda mkamalizana, akaenda zake melini, wewe ukakaa tu una yeah.
Wao wote yani ni mabaharia. Sasa umepata mwingine wa pili, you are at 20. Nini ambayo inakupita kwa akili yako?
Nishakubali sasa, hii ndio maisha, sina otherwise, sina choice zingine, na nimeona ndio lifestyle, sababu pia madhe hiyo ndio anafanya, so nikaona ni maisha ya kawaida tu.
Ni kitu ya kawaida, manake iko kwa familia.
Yeah. Yeah, nikaona ni kitu ya kawaida, so
So ile hata ya kusema mtu uko na ball maybe ufanye kitu fulani ama nini na nini, haukuwa na hiyo
Hiyo ndo I was introduced to that and that was
matunda yake.
yeah, ndio maisha. Najua kutafuta ni huku kwa club, pesa yangu inatoka huku, rent ni huku, watoto kukula ni huku.
So hakuna kazi ingine.
Hakuna kazi ingine mi najua.
So hapo umeleta mtoto mwingine wa pili, madha amemaccept ama kelele tena itatokea?
Ilibidi tu amuaccept sababu hata nikizaa yeye alikuwa Naivasha, hakuwa Mombasa na sisi. So mwenye aliniangalia angalia before akuje ni kazini yangu, akakuja akamuaccept, then my first nikamuita my late dad Jefferson, Huyu wa pili nikamuita my late brother Kenneth Kariuki ambaye alicommit suicide.
Who?
My big brother.
We, that is another story.
He committed suicide.
Another story for another time.
Yeah.
Pole. Okay.
Yeah.
So ikawa sasa ni safari, uko na watoto wawili na uko pale nyumbani.
Niko na watoto wawili, niko hapo nyumbani bado, hata ukiwa na mimba hii ya pili. Sasa hii ndio niliifanya mpaka mwezi wa 8, sababu mimba hata ilikuwa haionekani bado, mi natoka 8 months. Yaani nilienda tu kupumzika mwezi moja
And Diana, wacha nikuulize.
nikienda delivery.
Kwa usiku mmoja ungeenda na hawa mabaharia wangapi? Na maybe kwa ule usiku utakuja nyumbani ukiwa na pesa ngapi?
Inategemea na venye port ilikuwa, kama meli zilikuwa, mabaharia walikuwa wanatoka. Kuna wale wa kutoka saa 6, kuna wale wa kutoka mapema jioni kama saa 12, kuna wale wa kutoka mchana, inategemea na kazi yako. So ulikuwa unapata client, saa zingine utapata client mmoja in a normal night, saa zingine utapata hata wawili, watatu, wanne, sababu ni hapo lisali moja unatoka, unakuja unatafuta mwingine 1 hour unatoka hivyo.
Nitakuuliza swali ambalo kidogo ni normal question. Hao wazungu wanakuanga na, tunasikia kwamba kuna watu ambao wanakuanga tu na zile ambazo ni, do we call them fetish? Vitu ambavyo ni si za kawaida katika hali ya, yes.
Fetish. Perverse.
Ushaikutana na mtu tu akakushtua kivyako pia wewe katika hii kazi?
Okay, mi wazungu hawakuwa laini yangu sana, but nilikuwa naenda na wao. So ile kitu mi nilijiambia ni kazi ni hii, nimeikubali, lakini kuna vitu nilijiekea mpaka nikasema siwezi fanya vitu zingine.
Mpaka alright, ehe.
'Cause in prostitution kuna lesbianism, kuna gayism,
Hmm? Mhm.
Kuna mwanamume atakuja akuambie nataka twende threesome. Na hii threesome maybe atataka wewe na msichana mwenzako muanze kufanya zile tabia akiwaangalia.
Ehe. Tabia.
So mi vitu kama hizo nilijiambia hapana, wacha tu nifanye hii ya kwenda ya nipate pesa yangu the normal one bas.
The normal one.
Hata anal sex nikajiambia hapana, lakini tulikuwa tunajua kuna wasichana wa hizo. Mwanaume akikuja aseme anataka sim tu, unajua kuna yule utaenda umuitie.
Eh?
Yeah. Akiwa anataka lesbian, unajua kuna yule utaenda uambie muitie.
Different flavors
Yes. Na pia hiyo ilikuwa na pesa yake.
in the same building.
So,
The same. Sasa bado tuko Florida.
yeah.
Florida imekufanya umepata watoto wangapi?
Wawili.
We. Naam. Nataka unipe utuambie sasa safari ya kulea hawa watoto. Utaendelea kudanga ukiwa hivyo, wakiwa hivyo wadogo, maanake ni kama walikufatana kwa karibu sana.
Yeah, wamekataa.
Utaendelea kudanga na ukiwa pale nyumbani ama sasa utachukua tena another step?
So nikaendelea na hii kazi. Nikaendelea nayo. Kuna mahali ilifika sasa nikaanza kusikia nimechoka. So cause umeifanya at your young age kuanzia 16 hapo, so youth yako yote imepotelea huko. Ikafika I think I was sasa nimeanza kukaribia 30 hapo, bado niko tu huko. Nikasikia nafsi imeanza kuchoka, nimechoka na hii kubadilisha wanaume kila wakati. Nikiangalia my sons nao pia wanakuwa, wamekuwa vijana wakubwa, wameanza kuelewa mambo. Like kuna incident moja nilikuwa natoka jioni, unatoka umevaa vizuri kabisa. Nimeacha watoto hapo nje wanacheza, nasikia wanacheza boli na vijana wenzao. Nikasikia kijana mmoja ameuliza my son, mamako huwa yuenda wapi usiku usiku? So nikasimama nisikie venye my son atamjibu. My son akamjibu akamwambia huwa anaenda job. Nikaendelea na safari, nikaenda zangu.
But nilienda nikijiuliza maswali hiyo siku.
Anajua ni kazi gani?
Ukisikia mtoto mwenzake anamuuliza hivyo, kuna mambo basi huwa wanaongea ambayo maybe your son hajakwambia.
So meaning yani washaanza kushikanisha.
Yeah, nikaenda nikijiambia Mungu anisaidia nibadilishie sasa maisha. I take another turn. So
Ngoja kabla uchukue another turn. Kuna mahali ulituguzia ukatuambia kwamba kule wasichana wanatumia ndumba. Nataka utueleze wewe mwenyewe pia ulitumia ndumba. Na je, mbona wasichana watumie ndumba ndani ya klabu katika hii hali ya hii kazi ya prostitution?
Prostitution, mambo ni mengi huko ndani ya prostitution na competition pia iko high. Sababu wasichana ni wengi, kuna warembo, kuna wale walikuja mbele yenyu, miaka imesonga na bado wako huko. So competition inakuanga juu sana na pia wivu iko very high huko. So kuna yule ameamini mimi kutoka kwangu ama kupata kwangu wateja ni mpaka niende kwa mganga anipatie madawa. Venye tu utadirectiwa huko kwa mganga utumiange madawa yako ili upate ya kuvutia wateja. So hiyo kitu ilikuwa sana Florida, sababu niliona paka ma waiters, wasichana au wakudanga, most of them paka ma managers, ma taxi driver. Ilikuwa ni hivyo, ni kazi na dawa, kazi na dawa.
Waliamini dawa sana.
Yeah.
Mbona wewe hukuamini dawa?
Mimi hata ikiwa tulipelekwa sana huko kwa waganga na my mom, sikuwahi kupenda. Si kitu iliniingia ati kwa roho nikasema hata mi nitaendelea nayo, hapana, sikuwahi kupenda. So ilifika point my mom pia akaanza kwenda kanisani, akaanza kwenda maombi. Then she introduced me to mama wa kuomba. At first nilikuwa rebellious, nashindwa tena, ananiambia niende kwa maombi nikafanye nini, na bado at the end of the day jioni bado narudi huku kwa prostitution. So nikawa rebellious sana, sitaki kwenda. But ikafika point nikasema wacha nikimbilie Mungu, sababu hata mimi mwenyewe nasikia nimechoka na hii kazi na najaribu kuacha, imeshindikana. Ni kama it's a spirit na kufuata tu. Ukijaribu kutoka, utatoka siku mbili, jioni wapigiwa simu kuna client, unarudi huko mbio. Ukikumbuka pesa ya haraka, unarudi tu. Yeah.
So, naam, wakati wa sasa umefika 30s, vijana wameanza kujua kwamba wameanza kujua maneno, maybe wameanza kusense mama anafanyanga kitu fulani. Ilikuwaje sasa ukaanza kufeel kwamba ai, nafsi inakataa?
Nilikuja nikachoka, nikachoka kabisa. Yaani cause first tunakaa na madhe, my twin brother, but amekodishiwa karoom kake hapo nje kidogo. Hatukuwa so in the same house. Lakini brathangu alikuwa anavuta bangi sana, ananitukana, matusi ni mengi, kuitwa malaya, kuitwa watoto wangu anawaita wanaharamu, matusi ikawa ni nyingi. Tena jioni bado ni wewe ukajiuze, chenye umeleta bado watakula, matusi juu yake. So mi nikawa nimechoka, nimechoka na haya maneno. Pia nafsi ikawa, nafikiri ilikuwa ni wakati wa Mungu pia umefika for me to transform. So nikajaribu huku nje maisha. COVID ikakuja ikagonga 2020, ulikuwa bado uko huko, club zikafungwa, everything changed. Tukaanza kuuza mask huko.
Kwa klabu sasa. Kwa street.
Sasa tuko tao tunauza mask wakati wa COVID. Nikatoka kwa nyumba yenye nilikuwa nalipa vizuri, nikaenda kwa nyumba ya 2500 na bado inakushinda kulipa. Kukula ni shida, Titus. Maisha yakawa tu magumu. Nikarudi sasa nikaambia madhe, sasa mimi naona nitaanza safari ya kutafuta safari za nje, niende Saudia nikakae huko. Na saa hiyo ni wakati news, kila jioni mkiona news kwa TV, mnaona wasichana wanasafirishwa huku wakiwa maiti, wakiwa kwa jeneza. But mi venye maisha ilikuwa imenifikisha mwisho kabisa, nikaambia Mungu acha niende nikakufie huko, Lakini nitakuwa nimeenda kujaribu. Nilikuwa nimechoka kabisa. So before nifikie kwenda Saudia, nikakuja nikatoka Florida, nikaenda Casablanca.
Aha. Umeingia Kasabi?
Nimeenda Kasabi. Florida imenichokesha. Saa hiyo unaenda hata unakaa 5 days, 6 days hakuna client.
So ni ubadilishe pia sasa maeneo ya kutega. So ukaingia Casablanca.
Nikaingia Casablanca.
That is 2021.
No, nyuma kabisa.
Hapo nyuma sasa.
Hata hatujafika 2020.
Okay, ehe. Okay.
Yeah, nyuma kabisa. Nikaingia Kasabi. Kasabi is very, ilikuwa different sana na Florida sababu huko tumezoea mambo ya wazungu, Mafilipino. Casablanca ni local. Local kabisa. Yaani environment huko iko tofauti kabisa. Mambo na Afrika haujazoea. Hey,
Kule umezoea dola
umezoea dola, sasa huku kwingine
ni 150 na 100.
ni kugumu kabisa, hata 200, 500. Sasa nikashindwa huku ni wapi tena? Nikang'eng'ana nikakaa huko. Saa zingine mabaharia wenye wamepelekwa Florida wamekataa, wanaletwa huko, ndio mnang'eng'ana na wao.
Sasa ni kung'ang'ana.
Kung'eng'ana sasa. Maisha ikakuwa ngumu Titus kabisa. Ikafika mahali sasa, kuna siku nilipata client, naenda kwa rooms. Like the previous night tulisikia kuna msichana aliuliwa kwa hizo rooms za Casablanca. So mi napanda kwa stairs, napeleka client kwa room, naona damu kwa ukuta. Nikakumbuka jana kuna msichana aliuliwa huku juu. Nikaambia Mungu, nibadilishie maisha. Hii imekuwa ngumu sasa. Imekuwa ngumu kabisa. So unaenda tu, unajua mwenzako aliuliwa huku jana, lakini unajitia moyo, unaenda unamalizana na client hivyo.
So hapo unasikia yenyewe maisha inakataa.
Yeah, imekataa kabisa. Imekataa, unajiforce lakini imekataa.
So wakati ambao unakuja sasa kufika uambie mam, nataka niende nijaribu maisha nje ya nchi. Kumbuka kwamba umehama saizi, so umerudi karibu maisha ya chini kabisa. Watoto nao wamekuwa wakubwa. How are you now adapting to this new life?
Washakuwa.
And hiyo time ndio inatakana ukuwa una fly out.
Kuadapt kwa hii new life yani ni kujikaza. Sababu kuadapt ni shida. Unaenda, nikazunguka nikitafuta kazi kwa club. Yaani natafuta kazi ambazo hazinirudishi kule nimetoka. Nikitafuta kazi sipati Titus. Rejection nayo imeniandama hivi. Zile kazi napata ni za bar, za club, wines and spirits. Nikienda huko nachukuliwa haraka haraka. Naambiwa we ni mrembo, kuja utatufanyia sales vizuri. Ikabidi tu nivumilie kufanya huko, lakini roho bado haitaki, nafsi imechoka kabisa. So ninafanya huko kwa Wines and Spirits, nikisikia nimechoka kwa hii club, natoka naenda kutafuta ingine, napewa kazi. Unatoka hapo unaenda kwa Wines and Spirits, unauza, unachoka hivyo. Saa nikawa nang'eng'ana huku, nimeanza safari ya Saudia 2020. Nilikuwa nishaanza before 2020 nilikuwa nishaanza ku process safari ya Saudia na agencies wengine wako Mombasa. So 2020 ikagonga, si mambo ya safari ikafungwa, ikabidi nivumilie kukaa nyumbani na hustle, natafuta kazi za nyumba sasa. Nikapata kazi ingine, nikafanya hapo, nikingojea safari iivane.
Umeanza kufanya mpaka kazi za maid sasa.
Nyumba, juu sasa nimechoka, sitaki kurudi huku tena. Na nikitafuta kazi, kazi zenye napata ni za club peke yake.
Na hutaki.
Na sitaki hata kuzisikia. Haya, nikapata hiyo ya maid. Nikasema wacha nifanye. Ni kama kazi zote zinakukataa. Nikasema wacha nishikilie hapa kwa maid. Nikafanya fanya kazi ya maid. Nikakaa na huyo mama, hakuwa mbaya. 2020, 2021 kulipofunguka, Nikarudi ofisini nikawauliza safari vipi? Nilikuwa nishachukua pasipoti yangu zile za kitambo, lakini safari vipi? Wakaniambia, nikawa nimekasirika already juu ime take one year. Nimekasirika, nilikuwa naendea passport. Ndio huyo agent akaniambia hapana, usichukue passport, hata tujaribu tukutafutie safari uende. Nikamwambia ni sawa basi. So nikasubiri, nikasubiri, nikasubiri passport nikawapelekea passport, wakaanza sasa process tena. Process nayo ikawa vizuizi vizuizi tu, yani everything you are yani shetani ni kama ametumwa kwako.
Mhm. Mhm. Shetani anakuandama.
Kila kitu unajaribu, njia zinafungika tu. Wasichana wenye mnaenda kutafuta nao kazi nje wanasafiri, wewe unabaki unaambiwa sijui kulikuwa na nini, sijui kulifanyika nini.
Maroho za rejection zimekufuata.
Yeah, zimeniandama. Sasa that evening nilikuwa bado kazi ya nyumba, nikapigiwa simu nikaambiwa, Diana, unatakikana uje hapa, unafaa kuwa Nairobi by kesho. Niko kwa kazi ya nyumba. Hii kidole hii blender imenikata, hii kidole ilikuwa karibu kutoka. Nikaenda, wakaniona, wakaniuliza, "Ai, na utaruhusiwa kusafiri ukiwa hivi kweli? Na unajua sasa mnaenda mfanyiwe medical, everything is ready."
Mhm. Mhm.
Nikamwambia wacha tuombe Mungu. Nikamaliziwa, tukaenda Nairobi, tukafanyiwa medical. Mimi nikasema sasa Mungu unitangulie, unitangulie huko nakoenda, sababu pia zile news mnasikianga huku za wasichana wanaenda wanarudi wakiwa kwa majeneza.
Mm. Yes. Mm.
Zilikuwa pia unaogopa wewe ukijua huko ndiko bado unaenda kutafuta, but unatanguliza Mungu kwa kila kitu, yeah.
Mhm. Mhm.
So mi nikaomba Mungu, njia zikakuja zikafunguka. 2021 November 21st tukasafiri.
Wakati huo umeacha watoto wakiwa shule,
Yeah, nimeacha watoto na madhe.
wewe ndio watafutie.
Yeah, nikawaambia mimi penye imefika sasa, wacha niende niwatafutie angalau mwache kusoma na shida, manake ilikuwa imefika mahali mara wameanza kufukuzwa shuleni juu ya school fees. Sawa, mtoto akirudishwa nyumbani hapo mzazi unasikia vibaya, wengine wanasoma wako yuko nyumbani. So nikawaelezea, nikawaambia mimi sasa safari imekuwa ready, acheni niende nikawatafutia angalau penye pamebaki msome bila hiyo matatizo ya kufukuzwa nyumbani na nini. Safari ikaanzia hapo sasa ya Saudi Arabia 2021 tukaland Saudia November 21st tulikuwa tumeland Saudi Dammam.
Mm. Huko ndio life ikaanza sasa.
Ya maisha sasa at least huko sasa unajua uko kazi, end month uko na kamshahara hata kama ni kidogo, at least una sustain tu pale unaweza, na umetoka kwa hii kazi.
Mm. Mm.
So part of my healing started in Saudia, yeah.
So ikawa pia ni part ya kuku ya healing in Saudia. So pesa ambayo umefanyia Saudia for 3 years ndio umekuwa ukisomeshea watoto?
Nikasomesha huyu mkubwa nashukuru, akamaliza mpaka form 4. Sasa tukang'eng'ana na huyu mwingine mdogo akamaliza class 8, nikamuingiza shule vizuri, nikamtafutia boarding pale Kilifi, Mombasa, Sokoke, akajoin huko akasoma soma. Ilipofika 2024 mi nikawa nimesikia sasa nimechoka, nimechoka pia na hiyo lifestyle ya huko Saudia, sababu nilipoenda huko nilikaa contract for 5 months, nikakemboi, nikaamua kukemboi, yeah, juu ya mshahara.
Mm.
Mshahara wa contract ni kidogo na responsibilities huku nyumbani ni nyingi, so nikadecide tu kukemboi, lakini kazi yenye nilikuwa nafanya bado ni kazi za nyumba, sikuenda kuingilia
Mm. Mingi. Mm. So unafanya hapa kidogo, hapa kidogo, hukuona ati uingilie tena streets.
At least no. At least salary ya ukiwa Kemboi inakuanga better kuliko contract.
Okay.
Yeah.
So I've seen the life you're living saizi mama. Mtu akikuona anakuona yenyewe uko mrembo, anakuona kila kitu, anaona huyu ni mama ambaye ako na standard zake. Lakini kusema ukweli, the pictures you guys you seeing passing there That is the life she's living. Mbona mama, nimeona kwa nyumba vijana ndio wanalala kwa kitanda, wewe unalala chini.
Yeah.
Inawezekana?
Yeah, it's possible. It's possible sababu nilipotoka Saudia after kukaa for 3 years, unajua watoto niliporudi yale nilijionea, niliona vijana walikuwa wamepata freedom ingine na lifestyle ambayo pia sikupenda. Kwanza huyu mwenye alikuwa boarding alikuwa anasumbua na mambo ya shule, anasema sasa imefika point, anasema hataki kusomea boarding tena, lakini reasons zenye alikuwa ananipatia hazikuwa zina add up. So nikaona lifestyle yenye wameanza kuadapt na ile past mimi niko nayo na Mombasa, kuona venye ndugu zangu walipotelea Mombasa, then naangalia watoto wangu, nasema hata hawa tukiendelea kukaa huku ni kama wataingilia mpaka mihadarati, sababu as we are speaking mpaka sahii my twin brother ako kwa mihadarati, ako kwa streets, amechanganyikiwa kabisa, huwa hajielewi.
Oh yeah, pole.
Yeah. So nikaona lifestyle ya my sons, nikaona sitapoteza watoto wangu hii Mombasa. So when I came nilikaa 2 months. Nilikaa 2 months Mombasa, nikakaa na wao. Nilikuwa na mgongo ulikuwa umepata katuka shida kidogo juu ya kazi, kazi nyingi. So nikakaa 2 months, then nilikuwa na bleed sana. Na bleeding ilikuwa ime ni nini sana. Na bleed sana, nikajitibutibu kidogo for 2 months. Nikaamua wacha nikuje Nairobi nitafute kazi, but nitafute kazi alafu nikijipanga ni sukume hawa vijana wangu tukuje huku tuanze maisha. Though sijai kaa Nairobi, hakuna mahali najua. So nikikuja Nairobi nilikuja through agencies fulani wako tu hapa Githurai 44. Wakaniambia watanitafutia kazi ya nyumba. Nikakuja, nikaenda hapo, bora uko na kitambulisho, wanakufanyia ka interview kidogo. Mi nikaenda nikakaa hapo for one week, 3 days, nikapata client. Pale Kamiti Kona nikapata client, akanichukua. Nikafanya kazi hapo for 4 months hapo kwake. So that was how nilitransit kuja Nairobi. Juu sikutaka kwenda kukaa kwa mtu ama kuomba mahali pa kukaa, ya mtu aone umekuwa mzigo. So nilisema vile tu nitaanzia, Mungu atanisaidia na atanitia nguvu.
Kamiti Kona ukafanya miezi 4.
Yeah, nikakaa hapo na huyo madam for 4 months. Alikuwa mzuri, si mbaya. So nikasikia nimechoka. Kazi ya nyumba si rahisi. Then the house ni first floor, second floor, third floor. Kama zile tu nilikuwa nafanyia Saudia. Nikasikia nimechoka. At that time watoto wako na madhe na ni end month. So madhe alinitumia message akaniambia end of this month ninahama na sitafuatana na watoto. So ujipange na mshahara wako, ujue vile utahamisha watoto. So ika happen hivyo. Mimi ikabidi tulikuwa tuko April, tuko May ikienda kuisha. May, April by tarehe 4 nikawa nishawaleta, nishawahamisha. Tukapack vitu zao kidogo, gasi ya kupikia, kitanda, redio na TV na nguo zao, wakanibebea pia na nguo zangu. Hivyo ndivyo vitu zikaletwa Nairobi na baska. Nyumba nikawa nishapata hiyo bedsitter, hapo tulikuwa ukaona bedsitter, tukaanzia maisha hapo, nikasema ni sawa, tutaanzia hapo.
Kwa sasa nimeona mnaishi maisha nzito. Kumbuka kwamba wale ni teenagers
Yeah, 19 na 15.
19 na 15.
So imebidi wewe umewaachia walale kwa kitanda?
Sababu huwezi hamisha mmoja umwambie we lala hapa chini ulale na mwingine, na ni vijana wakubwa.
Yeah, true. Na ni vijana wakubwa, inaeleweka mama.
Yeah. So
Na nimekuona wewe mwenyewe unatandika, is it ni mkeka ama nini unaweka pale chini aisee?
Tu hizi zinaitwaje hizi za kujifunika mzima mzito mzito, hizo natandika tu hapo nalala.
Shuka hizi vikoi. Nimeona hata chai ni mkandaa. Hakuna chai. Tunatoka kwa nyumba unaambia watoto nawaachia 50 bob, ununue nyanya, ununue kitunguu na cabbage.
Na cabbage. Yeah, kitunguu, cabbage, tomato mbili zimetosha, wapike cabbage, wakule lunch.
Wewe ushaifikiria kwenda ng'ambo? Ushaifikiria kurudi ng'ambo kwenye ulikuwa? Au ushaifikiria kwenda kutafuta kazi maybe majuu? Ushaifikiria hivyo?
Kutafuta kazi majuu apart from Saudia, siwezi taka kurudi tena Saudia sababu ya experience yenye zile experience nilipitia nikiwa huko, siwezi taka kurudi huko tena, but ng'ambo like huku Canada, US, chance ikapatikana huko, naweza shukuru Mungu sana, naweza furahia sana. Niko open kwenda kufanya kazi at any other country but not Saudi Arabia.
Not Saudi.
Na pia si kazi hizi za nyumba, nasikia hiyo grace imeisha, sina tena.
Umeisha, umefanya ya kutosha.
Yeah, imeisha.
Because kama uliacha kudanga ukiwa na 30 years and now you are 37, hiyo ni miaka kama 7 ukifanya kazi za nyumba. Naam. Saizi unafikiria nini ukikaa na hawa watoto hapa kwa nyumba? What are you thinking?
Kukaa hapo na at the moment hauna kazi, kuulizia naulizia kazi.
Nyumba kwanza mnalipa how much?
Nyumba inalipwa 6900 na iko kwa agency, so last month, kama last month tulilipa, lakini huu mwezi na tayari unaisha hatujalipa.
Nyumba mnalipa how much?
Hata caretaker alinipigia simu juzi akaniambia hiyo nyumba nikipanda hapo juu nikikuja kufunga, sababu caretaker nyumba zenyewe ziko under agencies, so yule caretaker huwa ni wa kuangalia tu. So wale agencies wakampigia simu wakamuuliza ni vipi, nikamwambia saa hii siko kazi, kazi ndo inanipea changamoto, lakini naomba unisubiri hata kama ni mpaka Wednesday, sasa kesho nione kama nitakuwa nimepata pesa, sina kazi. So opportunity ya kazi ikatokea, nitashukuru.
We. Okay. Nini inakupea tumaini ambalo uko nalo? You're smiling like this. Yaani unakaa uko umerelax, lakini ya ambayo umepitia ni mengi. Nini inakupea tumaini?
Tumaini ni as long as naekanga hope yangu kwa God sana, cause as long as God amekukeep alive bado ako na purpose na wewe.
Amen.
Yeah. Ako na purpose na maisha yako.
Amen.
Na nikiangalia wale watoto wangu naona we have come a long way, na saa hii ni watu wakubwa. Hata ukiwaambia leo sina pesa ya chakula, tutakaa hivyo na hawatakuuliza ma kwa nini, cause wana understand, wanaona zile nini umepitia ukiwatafutia. Hata kama juzi nilikuwa nawaambia mimi nimechoka kabisa, siwezi enda tena kutafuta kazi ya nyumba hapo kwa agencies, siwezi rudi hapo. Hata sahii kitambulisho yangu wameihold hapo, sababu kwa zile agreement zao kuna pesa unafaa kuwalipa ikiwa umepelekwa kazi alafu ukaona hautaweza.
How much is it?
Kuna 3000, alafu kama ulikaa kwa accommodation zao for 4 days, 1 week, kama hujapata kazi you have to pay 200 every day.
How many days did you spend there?
Nilikaa siku 3.
Okay. So like you have to pay for those 3 days?
3 days, alafu kuna hii
Yeah.
ya form waliweka, walikuwa na charge 2000, sahii waliweka ni 3000.
Yes. 3,000.
Yeah. So nikitaka kupewa ID mpaka niwe na hizo pesa niwalipe.
We. Pole sana mam kwa safari nzito ambayo umepitia ndani. That is a thing ambayo nitakuambia. Na Asante sana kuweza kujitia nguvu, kuweza kupea hope watoto wako.
Mm. Mm.
Maanake wakikuona ukiwa strong, wanajua kwamba, unajua at the end of the day hawana baba. Baba yao unajua ile ilikuwa ile hali ya kudanga.
Yeah. Mm.
Wewe ndio baba, wewe ndio mama.
Mm.
Mimi nitakuuliza tena swali lingine la mwisho tu.
Mm.
Unaona ukioleka, unaona ukitaka kuoleka tena hivi karibuni?
Mimi sijawahi oleka, Titus.
Oh yeah.
Sijui ndoa ni nini. Remember, all my years imepotelea huko. So I don't know what marriage is. But huwa natamani kama mwanamke, natamani sana sababu kuna ile heshima mwanamke huwa anapata akiwa kwa ndoa, na kuna ile covering mwanaume huwa anakupatia kama mwanamke ukiwa kwa ndoa.
Ukuwe na kwako. Yes.
Yeah. Huwa natamani sana.
So you mean you still dreaming like you get a good person, mtu ambaye atakuelewa, ataelewa safari ambayo umepitia ndani, and not jokers.
Yeah. Mm. Kabisa. Kabisa.
Please, naongea na najua unanisikiza, unataka kufinya simu yako, unataka kupiga. Na wajua I'm talking.
Team Mafisi.
Team Mafisi, msione kitu iko hapo mrembo mnataka kunyemelea.
Mm.
Nawaona, na kuona unafinya finya simu. I'm seeing you bro. Please remember that ni mtu ambaye amepitia mambo mengi.
Mm.
So kama unajua kwamba uko very serious na mama, usikubali mtu akutumie vibaya.
Mm. Mm.
Umepitia ya kutosha.
Mm. But sahi najaribu kufocus on my healing first na transformation before I open up to, hata kama ni dating, kando kidogo kwanza, yeah.
Yeah. Yes. Kidogo ya uko healing journey yako ya focus.
Ni focus.
Juzi umeniambia kwamba ulikuwa unaenda kanisa juzi, lakini kukawa na maandamano kidogo huko.
Yeah, Tuesday.
Ulikuwa unaenda kwa anaitwaje?
Sarah K.
Sarah K.
Yeah, napenda sana kuabudu Mungu, so nikakaa, nilikuwa tu nasikia mawazo imekuwa nyingi, so nikasema acha nitoke niende Tuesday worship. Hiyo ndo kitu pia nilikuwa natamani sana ya pale Nairobi Cinema.
Ile live inakuanga pale Facebook pale.
So nikasema siwezi potea, nitaenda tu nikiulizia. Ah, kufika town nikakutana na tear gas na maandamano. Nikasema juu mi ni mgeni
Na watu wa Mombasa hawajui maguruneti na mabomu. Eh?
mi ni mgeni huku na sijui first kwenye naenda nikiulizia.
Nakaribishwa na guruneti na mabomu.
Watu wanakimbia huku wakirudi huku, nikasema acha nirudi nyumbani.
Okay.
Mm.
If you're listening to me, kama kuna pastors ambao mnanisikiza saa hizi, viongozi wa makanisa, watu ambao mnaweza msaidia dada yetu katika ile healing process yake.
Mhm. Mm.
Anasema kwamba saa hizi ako ile healing process, na kama uko pale nje na unajua kwamba unaweza mshikilia, anahitaji sana, anasema ako na kiu sana ya
Niko na conviction. Kuna ile conviction niko nayo ya kumrudia Mungu, iko kwa roho sana.
Yes. Wow. And I can see you nikikuona kwa madhabahu pale mbele ukimwimbia Mungu.
Mm. Mhm.
Naona ukiserve pale mbele ukimfanyia Mungu kazi.
Mm. Mm.
And indeed God ni Mungu.
Mm.
We usually say second chance.
Yeah.
Mungu anapeana zile second chance.
Mm.
Unajua mwanadamu anaweza kunyima, lakini Mungu atakupea, alright?
Mm. Mm. Yes. Yeah. Mm.
Da. So saa hizi maisha ambayo unaishi saa hii unataka tuanzie wapi?
Mm. Mm.
Because mimi na hii urembo mimi siwezi taka tena kuona, na unajua mahali umehamia, mahali unakaa hapo hiyo area ya 44, umeona kuna airport.
Mm. Mm. Mm.
Airport ni klabu wenye hamjui.
Mhm.
Umeona kuna za kina SNL, wewe si advertise za kina SNL, raha ni mingi pale ile mtaa.
Mm. Mm. Kabisa.
Siwezi taka kuona tena nisikie kwamba kesho umefika ile level ya kurudi pale kwenye street.
Mm. Mm. Mm.
Saa hii uko na fare hata ya kurudi home?
Hapana. Sina. Sina.
Wewe unataka tuanzie wapi? What do you want us, like on Tales by Titus family, what do you want us to we support you, mama?
So my ombi langu kwa hii platform ya Tales by Titus ni ikiwa kuna mtu ako na ajira, kazi ambayo naweza fanya, nitashukuru sana.
Naam.
Nitashukuru sana. Bora isiwe ni kazi hizi za nyumba.
Naam.
Sizidharau, nimezifanya, lakini nasikia siwezi kuendelea na hizo kazi tena.
Okay.
Yeah. Then kuna huyu kijana wangu ako 15 years.
Tangu tuhamie Nairobi, he's supposed to be in school lakini ako tu nyumbani.
Hauna uwezo.
Yeah, at the moment sina uwezo. Anafaa kuwa form 3 lakini hayuko shule sahii. So ikiwa kunaweza patikana hata sponsor mwenye atamchukua tu, hata kama ni kuanzia, then huko kwingine nitamalizia.
Mpange akuingizie tu shule.
Nitashukuru. Yeah, nitashukuru. Nitashukuru sana.
Ah. To my people, it's that time we impact lives. Kumbuka kwamba mmeweza kuisikiza stori yake, imekuwa safari ya machungu. Aliweza kujikuta katika ile hali ya kudanga bila kutarajia au bila kutaka. And today umeweza kusikia kwamba mamake mzazi yeye ndiye alicommand dada yetu kuweza kuingia katika ile hali ya kudanga. Ninaposema kudanga, wengi huniuliza, kumbuka kwamba ni ile, let's say, prostitution. And today anasema kwamba kwa healing process yake imekuwa time, it's now almost 7 years, 7 years akiwa outside this thing, so meaning kwamba ashajiondolea. Na sisi kama Tales by Titus 254 family, ningetaka ile kidogo ambayo tuko nayo tuweze kumsupport our sister aweze kujisimamisha, aweze kupata hata kama ni ajira. Amesema kwamba kama ni ajira ama kazi uko nayo pale nje itakuwa vizuri sana. So najua kwamba mashabiki wangu mnanisikiza, watu wangu wa Kenya, watu wangu wa majuu, ukiwa Tanzania, ukiwa Uganda, ukiwa South Sudan, Africa, Asia, ukiwa States, ukiwa kule Britain, niko sure kwamba wale marafiki wangu wazito sana, niko sure kwamba mnasikiza hiyo story na mmeweza kumsikia dada yetu jinsi maisha yake imekuwa. Kindly let's support our sister asimame tena, ili akirudi kwenye hii seat arudi na ushuhuda kwamba maneno yake ilipatikana. Na at the same time wale ambao mnajua kwamba mnaweza shikilia huyu mwanadada aweze kusimama, anasema kwamba ako na ile kiu zaidi ya kuweza kumtumikia Mwenyezi Mungu. Mshikeni mkono, muinvite kwa church, safari yake ianzie pale. So mom, nataka utupee nambari yako ya simu na utupee majina kamili ambayo itapatikana kwa ile nambari ya simu.
Namba yangu ni 0713 85 78 45.
Rudia tena.
0713 85 78 45. Majina ni Diana Waninge Wangari.
Diana Waninge Wangari. Unajua Diana, tukikuangalia unakaa Mtaita. Sijui kama ushaambiwa hivyo.
Yeah, nishaambiwa hivyo.
Eh? Yeah, unakaa Mtaita. This ngozi ni natural, hii haijawekwa mafuta. But jina yako inakaa wewe ni Mkikuyu.
Yeah, mi ni Mkikuyu.
But unajua kuongea Kikuyu?
Siongei Kikuyu. Hatuongei ya jina, but mi ni Mkikuyu, baba Mkikuyu, mama Mkikuyu, ila tulilelewa Coast.
Ni jina tu.
So ni Kiswahili, lakini Kikuyu nasikia yote.
Kiswahili. Kikuyu unasikia yote. But sisi ni Wakenya.
Yeah.
Damu ni ile ile.
Yeah.
Alright? Manake ndio wakati huu, wakati ambao sisi tunajulikana kama Wakenya.
Yeah.
Hatuna tribe.
We are tribeless, yeah.
We are tribeless, okay? Maybe kwa single mother kama wewe, nini ambacho unaweza taka kuambia?
Na as a single parent, naweza ambia wazazi huku nje, hata ikiwa mambo ni magumu, just choose right. Hii life is full of choices, na zile choices utamake ndo zita determine your next move. So choose right. Usiende pesa ya haraka ama ufikirie prostitution is the only option. It's not the only option. Utajiwaste huko, waste usichana wako, wanaume watakutumia. At the end of the day utachoka tu, siku moja utachoka na utakuwa umewaste time.
Yes.
So choose right from the early moment, choose right. Alafu huku kwingine unaomba Mungu tu, Titus. Unaambia Mungu akupatie nguvu ya kupambana na kila siku.
Okay.
Yeah.
Naam, hiyo imekuwa hadithi yake dada yetu, imekuwa hadithi ambayo iko na mambo mengi, manake umeweza kusikia jinsi hadi unasikia vitu za uganga uganga zinashirikiana, na umeweza kusikia kwamba ile siku tu mzazi alimwambia kwamba mfunzeni huyu kazi, The following day ile command yake mzazi ilikuwa ishaanza kumfuata mtoto wake, alright? Na niko sure kwamba umeweza kuisikiza na umeweza kulearn kitu. Pia sisi kama wazazi, jamani, tuweze kuwajali watoto wetu, maanake kumbuka kwamba hawa watoto ndio generation ambayo saizi inapigania nchi hata saizi mnavyoona, alright? So ameweza kutuachia nambari yake ya simu and ningependa kama uko pale nje, mimi mwenyewe maisha ambayo anaishi saizi ni maisha ambayo ningependa sana tuweze kumsupport, alright? So nimeangalia maisha ambayo anaishi kidogo saizi tunavyoongea, nikiwa niko kwake, ilibidi nimetoka kwake niende kushutia mahali kwingine, sababu caretaker anamharakisha aweze kulipa rent, and as we speak nyumba stima imebidi stima izimwe, so singeweza kushutia pale, imebidi nitoke niende nitafute place ingine ya kushutia ndio angalau tuweze kukuwa na lights enough za kuweza kufanya show. Na at the same time ako na mtoto ambaye saizi angekuwa form 3 lakini hana uwezo, amehamia hapa Nairobi, huu ni mwezi wake wa 4, maisha imekuwa ngumu na singependa tuweze kumwona dada yetu akiweza kurudi pale kwenye street. So nambari yake ameweza kutuachia, na sijasema hii namba tuweze kumpigia tuanze kumseduce. Please remember, on Tales by Titus we are only here to impact and transform lives. Tusaidie hawa wanadada kuweza kuwasaidia hata angalau kidogo kumpush angalau aweze kusema asanti, na ile asanti yake kumbuka kwamba ni baraka kwako. So nambari yake ya simu nimeweza kuiweka hapa. Kama uko na 10 bob, 20 bob, tuweze kumlipia nyumba. Kama utamshikia nyumba nitakushukuru. Kama utamwambia huyu mtoto utamshikia miaka 2 kuweza kumalizia form 2, form 3, nitashukuru. Na kama uko na kibarua pale nje unajua kwamba kinamfaa, amefanya kazi ya nyumba, ameifanya until level amefika, anasema kwamba atafutiwe tu kama ni kibarua kingine apart from ile kazi ya nyumba, alright? Na at the same time kama unajua uko pale apart from nchi za Uarabuni, uko pale nchi zile zingine, mabeshte wangu najua mnanitazama Canada, wenye mko Britain, wenye mko States, wenye mko is it Ireland or Ireland, whichever, najua mnanitazama mahali popote pale mpo, wakina wale wote ambao mko Switzerland, anywhere outside Nairobi, outside Kenya, najua mnanitazama. Kama uko na kibarua na uko pale nje na unaweza taka kumsupport dada yetu, itakuwa nzuri. Na umeweza kusikia akisema kwamba ako katika ile safari ya kuweza kuheal maisha yake. At the same time umesikia amesema kwamba hajaioleka, na ni ukweli hajaioleka jinsi umeweza kusikia kwa ile story. So kama uko pale nje na umeweza kufeel kwamba uko enough kusimama kumsaidia after healing, well and good, alright? But ile nambari nimeweka pale tuweze kusupport, tuweze kusimama naye. Sina mengine, nasema asanti sana kuweza kunisikiza kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Leo hii hadithi yake D tumeweza kuifikia tamati all the way from Mombasa. Tukutane kwenye next episode. Kwa heri.